Kwenye harusi ya Don Fumbwe kulihudhuriwa na mastaa wengi sana wa Bongo, lakini kubwa zaidi tulimuona Fahyma akiwa ameongozana na Rayvanny katika harusi hiyo ya Don Fumbwe ambayo ilifanyika Mlimani City. Tunaona kipindi cha nyuma kidogo hapa katikati walipitia misukosuko mingi sana, maneno yalikuwa mengi sana, na hii itoshe kusema kwamba dada Fahyma jamani, kweli mtu mtaka lake hachoki kulitafuta na akichoka ujue kalipata. Fahyma tunamwona kwa kipindi kirefu sana nyuma hapo, Rayvanny alikuwa yuko naye mbali, walikuwa kwenye mahusiano pamoja na Paula, lakini hiyo haikumkatisha tamaa, yeye aliendelea kuamini ipo siku Rayvanny atarudi kwake. Na kweli bwana, kwenye harusi ya Don Fumbwe tunaona wameenda wakiwa wameshikana mikono kama bibi na bwana, yani mtu na mpenzi wake. Sasa inabidi jamani, kaka Rayvanny afanye mambo, atuonyeshe kweli uchui na yeye afunge ndoa kama ambavyo Don Fumbwe amefanya. Don Fumbwe yeye amesema kwamba huo ni mwanzo, anataka crew yake nzima, ndugu zake wote Wasafi pale wafunge ndoa. Lakini pia kubwa zaidi tunamuona Diamondplatnumz alikuwa ameongozana na Zuchu wakicheza pamoja, wakipigana mpaka mabusu. Kuna issue ilitokea ambayo Diamond katika reality show yake walikuwa wamekiss na Fantana, ile hali ikaleta mshtuko kidogo, watu lazima tushtuke, he, vipi tena jamani? Lakini pia Diamond kwenye kuulizwa alikataa, akasema yeye hana mpenzi. Fantana alimuuliza kabisa kwamba una mpenzi, na yeye akamuuliza nani alokuambia, akamwambia nani mwingine zaidi ya Zari. Diamond alikataa kwamba hana mpenzi, lakini kwenye harusi ya Don Fumbwe tunaona wameenda na Zuchu, wamecheza pamoja na mabusu juu yamemiminika jamani. Ila jamani, dada Zuhura ana moyo, Zuchu ana moyo jamani, yani na mabusu yote, lakini yeye wala hajali, lake rohoni katulia. Hayo mambo watoto wa Uswahilini ndo tunayaelewa, mtaka lake na langu. Yaani wewe unawachia, akitoka nje huyo akaswampe akapambana anavyoweza, lakini akirudi ndani ndo kwako. Na hilo ndo jambo ambalo analifanya dada yetu Zuhura. Dada Zuhura jamani, apewe maua yake, maana ile situation ambayo ilitokea kwenye ile reality show yeye mwenyewe pia ilimshtua, na Romy Jones alimwambia bwana, umeangalia season ya reality show iliyotoka ya Diamond? Akamwambia kwamba nimeiona, na alimtukana vile vile. Lakini kuna show moja ambayo Zuchu alikuwa akiperform stejini, akasema kuna mbwa nimempa moyo wangu sasa hivi anaukwangua, anaukwangua tu. Nani mwingine kama sio Diamondplatnumz ndo ambaye anakwangua moyo wa dada Zuhura. Harusi ya Don Fumbwe ilihudhuriwa na watu wengi sana, lakini pamoja Lavalava naye alikuwepo, alimwaga vibunda, alikaa kimya kwa muda mrefu sana kwenye mziki, lakini amekuja na ngoma yake ya Hello, inafanya vizuri, watu wamepokea, ndo mziki ambao watu wanataka kusikiliza. Hapa ni Lokoma TV, nikwambie tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi.